Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tetesi za usajili. Tetesi za usajili ni kukumbushe kwamba dirisha kubwa la usajili litafunguliwa mnamo June mwaka huu wa 2021, tukijiandaa na msimu mpya, msimu wa 2021 2022. Sasa nitaomba uzijue tetesi za usajili. Imeripotiwa kuwa klabu ya Yanga Sports Club imeanza mipango ya kuboresha kikosi chake kuelekea msimu ujao, ambapo uongozi wa klabu hiyo utawaacha baadhi ya wachezaji mwishoni mwa msimu huu. Wachezaji wanaoripotiwa kuwa orodha ya wale ambao watakaoachwa ni wale wanaounda safu ya ushambuliaji ya klabu hiyo. Nitaomba ujue wachezaji wa kimataifa lakini pia na wachezaji wa ndani ambao wanapatikana katika safu ya ushambuliaji ambao huenda wakaachwa au ndio wako kwenye mipango ya kuachwa kupitia dirisha kubwa la usajili kwa msimu huu, lakini pia kujiandaa na msimu mpya, msimu wa 2021 2022. Mchezaji wa kwanza ni Michael Sarpong. Michael Sarpong amejiunga na Yanga Sports Club kupitia dirisha kubwa la msimu huu wa 2020 2021 akitoka Rayon Sports ya Rwanda. Ni mchezaji ambaye inaonekana kwamba hajaonyesha uwezo mkubwa kama ambavyo Yanga Sports Club walitarajia, wanachama na mashabiki walitarajia aweze kufanya makubwa zaidi, lakini hata hivyo ameshindwa kuonyesha uwezo huo. Amefunga magoli kadha wa kadha, lakini ambayo Yanga Sports Club hayajawashawishi wao waweze kumuongezea mkataba ili asalie ndani ya Yanga Sports Club. Lakini pia mchezaji wa pili ni Fiston Abdulrazak. Fiston Abdulrazak amesajiliwa Yanga Sports Club kupitia dirisha dogo la usajili ambalo lilifunguliwa mwaka 2020 mwishoni mwezi wa 12 tarehe 15 na likafungwa tarehe 15 ya mwezi wa kwanza. Ni mchezaji ambaye alisaini kandarasi ya miezi 6, lakini aliambiwa kwamba kama akionyesha uwezo mkubwa basi ataongezewa mkataba, lakini hadi hivi sasa Fiston ameshindwa kuonyesha cheche zake katika uchezaji wake, lakini pia katika ushambuliaji wake, kitu ambacho kitafanya mara baada ya msimu kuisha naye atatemwa katika kikosi hicho. Pia na mchezaji mwingine ni Ditram Nchimbi. Ditram Nchimbi kabla ya kuingia Yanga alikuwa anaonyesha uwezo mkubwa, lakini mara baada ya kujiunga na Yanga ameanza akisuasua na mwisho wa siku ameshindwa kuonyesha uwezo mkubwa ambao aliuonyesha kabla ya kujiunga na Yanga, na sasa ametimiza zaidi ya mwaka mmoja na miezi miwili hajafunga bao, kitu ambacho wanayanga hawana imani naye tena, naye ni miongoni mwa wachezaji ambao watatemwa kupitia dirisha kubwa la usajili katika msimu ujao. Una yapi kuzungumzia washambuliaji hawa watatu ambao wanatemwa ndani ya Yanga Sports Club kuelekea mwishoni mwa msimu huu, na unahisi Yanga Sports Club wasajili wachezaji gani ambao watakuja kukava namba hizi, na unahisi wachezaji hawa walikuwa na mchango gani katika matokeo ambayo kwa sasa tunaona Yanga wakiwa ni vinara wa ligi ya Vodacom Tanzania katika michezo 25 ambao wameshiriki wakiwa na jumla ya pointi 54 na wakiwa ni watu ambao wana mategemeo ya kutoa ubingwa wa ligi ya Vodacom Tanzania. Una yapi? Basi unaweza ukashare kwenye panda comment ya comment section. See you next. Bye bye.